Na kujia kwa mara nyingine tena kwa title isemayo kuvaa suruali kwa mwanamke ni ukurupukaji. Kuvaa suruali kwa mwanamke ni ukurupukaji. Kujua mnajua, kujua mnajua, ila nataka nikuhakikishie kwamba ni ukurupukaji. Huwa unajua ama haujui, kuvaa suruali kwa mwanamke ni ukurupukaji. Haya, Timotheo wa kwanza 2:9. Timotheo wa kwanza ile sura ya 2 na mstari wa 9 anasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya adabu na ya kujisitiri. Na wakumbuka mama zangu wa zamani, na wakumbuka mama zangu wa zamani walivaa mavazi ambayo akipita popote utamjua na kumtambua kwamba kweli huyu kaubeba wokovu, kaokoka. Na wakumbuka mama zangu wa zamani, na wakumbuka walivyobeba imani, walivyobeba imani kiuzito. Walivaa mavazi ambayo kwa namna yoyote mtu aina yoyote atajua kwamba huyu kweli, huyu kaokoka, kaubeba wokovu kwa namna ambayo hawezi kuaibisha mwili wake, hawezi kuaibisha Mungu wake. Na kujia kwa namna hii, kwa namna hii kuhakikisha kwamba wewe unajua ama haujui kuvaa suruali, kuvaa suruali, wewe unajua ama hujui, kuvaa suruali kwa mwanamke ni ukurupukaji, kwa kujua ama kwa kutokujua. Ndio sababu Mungu kafanya adhabu. Ndio sababu mna magonjwa mengi sana kwenye miili yenu, mnapigwa na magonjwa mengi sana kwenye miili yenu. Ndio sababu mmekuwa sababu na lango la shetani, mmekuwa sababu na lango la shetani. Daudi kuanguka ni sababu ya mwanamke. Sulemani kupoteza njia ni sababu ya mwanamke. Nataka nikuhakikishie mwanamke, nataka nikuhakikishie kwamba kuvaa suruali, huo unajua ama haujui, ni ukurupukaji kwa kujua ama kutokujua. Imekuwa ni sababu ya mapepo kuingia kwenye miili yenu, imekuwa ni sababu ya magonjwa kuingia kwenye miili yenu, hiyo kwa kujua ama kwa kutokujua. Kwa hiyo niendelee kwa kusema tena kwamba Kumbukumbu la Torati 22:5, Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 anasema kwamba Kumbukumbu la Torati 22 na ule mstari wa 5 anasema kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Mimi nakumbuka sana kipindi niko mdogo, nakumbuka sana imani za baba, za mama zangu. Walivaa mavazi ambayo kwa namna yoyote, kwa hali yoyote, akipita ni lazima utamheshimu. Huo unapenda ama upendi, akipita ilikuwa ni lazima utamheshimu. Lakini sasa leo hii haionekani mlokole ni nani na mpagani ni nani. Yaani wote ni uvaaji ni ule ule, hakuna kilichotofautisha kati ya mlokole na mpagani, wote uvaaji ni ule ule. Sasa nataka nikwambie imani za mama zangu, imani waliishi enzi hizo, walivaa mavazi ambayo kwa kweli lazima utamtofautisha kwamba kweli huyu kaokoka, huyu kweli kaokoka. Na waliishi maisha ambayo yalikuwa ni ya upweke upweke sana. Walijitenga na maovu, walijitenga na makundi, walijitenga na namna zote ambazo zingeweza kusababisha kutenda uovu kwenye maisha yao. Walivaa mavazi, ni mavazi ambayo walivaa kwa kweli, kila mtu alimtambua, alijua kweli huyu mtu kaokoka, alijua kweli huyu mtu hana utani kwenye wokovu aliobeba. Waliishi maisha ya upweke, waliishi maisha ya upweke, ya upweke, ya upweke sana. Ndio wokovu waliobeba mama zangu wa zamani. Lakini ona sasa, ona sasa, ona sasa, pamoja na kuvaa hivyo, pamoja na kuvaa hivyo, ona sasa magonjwa kwenye miili yako, ona sasa maisha unayoishi ya ovyo kwenye miili yako, ona sasa hakuna anayekuheshimu, ona sasa kila mtu anajua ukipita unaitwa, ukipita unaitwa, kuonesha kwamba unajiuza. Kuvaa suruali kuonesha kwamba unajiuza, unajiuza, unajitega kwa namna kwamba wengine ndoa zimeharibika kwa sababu hiyo ya kuvaa masuruali, ya kuvaa nguo za ovyo, ya kuvaa nguo za kikahaba. Haionekani mlokole ni nani na mpagani ni nani. Watu wote imekuwa sawa, hakuna utofauti kati ya mlokole na mpagani. Sasa wote ni wa aina ile ile. Nataka nikuhakikishie mwanamke, nataka nikuhakikishie mwanamke kwamba kuvaa hilo limekuwa lango la shetani kuingiza magonjwa kwenye miili yako, imekuwa sababu ya kuingiza maisha ya namna ya Kuingiza magonjwa kwenye miili yako, imekuwa sababu ya mtu aina yoyote sasa anakuona kwamba kweli huyu anajiuza, huyu anajiuza, anajirahisishia. Kila mtu anatambua kwamba kweli wewe kwa maisha hayo, kwa uvaaji huo unajiuza. Sasa ionekani mlokole ni yupi na mpagani ni yupi. Ngoja nikuoneshe kwa maandiko haya yanayosema. Huenda kwa maandiko pengine unaweza ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, ukinyosha ukweli, najua kwa dunia hautapendwa, lakini nataka nikuhakikishie, sipo kwa namna ya kwamba unipende, hapana. Nipo kwa namna ya kwamba kuonesha ukweli, ukweli ujue kabisa kwamba hiyo imekuwa lango la shetani. Suruali imekuwa lango la shetani kuingiza magonjwa kwenye miili yako. Mithali 7 mstari wa 10. Mithali 7 na ule mstari wa 10. Mithali 7 na ule mstari wa 10 nasema, tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba. Tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba. Nataka nikuhakikishie, nataka nikuhakikishie, nataka nikuhakikishie. Najua kunena ukweli kwenu ni upuzi, lakini na nyie kuvaa kwenu kwangu ni upuzi. Nataka nikuhakikishie hapa, anasema akamkuta amevaa mavazi ya kikahaba. Ni kweli, unajua kwamba kuvaa namna yoyote, kuvaa kwa namna yoyote ni kweli. Utasema Bwana uangalia moyo, Bwana utazama moyo, atazama mavazi. Nataka nikwambie, Bwana imekuwa sababu ya mapepo, magonjwa kuingia kwenye miili yako. Bwana imekuwa sababu ya mapepo, magonjwa kuingia kwenye miili yako. Mimi nawakumbuka sana mama zangu wa zamani, walivaa nguo ambazo ni kweli kabisa, ilionekana ni kweli kabisa ni kubwa, lakini ziliwasitiri miili yao, ziliwapendeza miili yao. Kila mtu wa namna yoyote alivyomuona alijua kabisa huyu mama kaokoka, huyu binti, huyu kijana kaokoka. Nataka nikuhakikishie, nataka nikuhakikishie, sio kawaida, usije ukachukulia ni kawaida. Kuvaa, usije ukachukulia ni kawaida. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Bwana utazama moyo. Na Bwana utazama. Nataka nikwambie kwamba kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Mti mwema hauwezi ukazaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi ukazaa matunda maovu. Mti mwema hauwezi, kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Ukijawa mema ndani, ukiwa ni mtu wa kuomba, ndio maana kuvaa hivyo, ndio maana mmekuwa sababu ya kuomba kistaarabu, mmekuwa sababu ya kuomba kistaarabu. Sasa unaweza ukamkuta sasa hivi mama, sasa hivi binti anagaragara kanisani akihitaji msaada wa Mungu. Hauwezi ukakuta kijana binti akilia kwa machozi akihitaji msaada wa Mungu. Wengi utakaowakuta ni kulia kuhitaji msaada wa kupata wachumba humo makanisani, wa kupata utajiri, mali, vyeo humo makanisani. Lakini nataka nikwambie kabisa, nikwambie kabisa na kuhakikishia kabisa, huo suruali imekuwa lango la shetani kuingiza uzinzi, kuingiza uasherati, kuingiza ndoa kuvunjika. Suruali imekuwa ni sababu ya kuingiza magonjwa kwenye maisha yako. Najua ni ukweli na ukweli unaujua, ila yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu, kwa msaada wa Mungu yanawezekana, yanawezekana. Unajivunia nini? Unajivunia nini katika dunia hii maovu? Unajivunia nini katika dunia hii ya maovu? Kwa sasa haieleweki mlokole ni nani na mpagani ni nani. Yakobo 4:4. Yakobo 4:4. Yakobo 4:4. Yakobo 4:4 anasema kwamba mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, jua wokovu ni ule ule. Mungu ni yeye yule jana na ni yeye yule jana, leo na hata milele. Habadiliki, habadiliki, hageuzi. Yakobo 4:4 anasema kwamba enyi wazinzi, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Sema kwamba enyi wazinzi, enyi wazinzi, enyi washerati, enyi wahuni, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Kila atakaye kutafuta kupendeza wanadamu, Hu adui wa Mungu, hu adui wa Mungu. Kuvaa kwako, najua unavaa hivyo ni ili kutafuta kuonekana kwa ulimwengu, ni kutafuta kuonekana kwa dunia. Sasa kwa mavazi hayo ni kujifanya, kujitafutia kwa adui wa Mungu. Ndio sababu hiyo umekuwa ni lango la magonjwa ya kila namna kukupiga kwenye mwili wako. Nataka nikwambie, geuka mtu wa Mungu, geuka, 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 badilika sasa. Yasiyowezekana kwako, kwa Mungu, kwa msaada wa Mungu inawezekana. Haya, Yakobo, sawa sawa. Hayo ni maisha yenye mwisho wa aibu mbaya, ni maisha yenye mwisho wa aibu, ni maisha yenye mwisho mbaya sana. Nimeona wengi wenye namna, nimeona watu wengi, nimeona waliokuwa na wokovu huo wakiolela, mwisho wao imekuwa ni kuteleza, na wakibariki kwamba ni aibu, ni kuteleza imebarikiwa kwamba ni kawaida, ni kawaida, ni kawaida. Lakini nataka nikwambie yapo maisha ambayo ukiaishi kabisa kuteleza hautaita ni kawaida, bali ni uzembe, ni uzembe, ni uzembe. Sawa. Hayo ni maisha yenye mwisho mbaya, ni maisha yenye aibu. Kutoka 22 na ule mstari wa pili. Kutoka 22 na ule mstari wa pili. Kutoka 22 na ule mstari wa pili nasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Hapana, hapana. Kutoka 22, Kutoka 22, 23 na ule mstari wa pili. 23 na ule mstari wa pili anasema kwamba usiwafuate walio wengi katika kutenda uovu. Kutoka 23 na ule mstari wa pili anasema usiwafuate walio wengi kutenda uovu. Usiwafuate walio wengi kutenda uovu, usiwafuate walio wengi kuishi watakavyo, usiwafuate walio wengi. Wewe Mungu kakuokoa, kakuamini wewe, usitazame watu, usitazame kabisa watu kusema kwamba mimi tangu toto nilikuwa hivi, majirani zangu walikuwa hivi, ndugu zangu walikuwa hivi, sasa navaa hivi. Na kuhakikishia, usiwafuate walio wengi, usiwafuate watu. Nakwambia, nakuhakikishia, nimewatazama walio wengi, misho yao ilikuwa sawa na tabia zao. Misho yao. Sasa ndio maana nasema kwamba kuvaa hivyo imekuwa sababu ya matatizo mengi mfululizo, magonjwa mengi mfululizo. Kuvaa hizo nguo za kahaba imekuwa mwisho wake ni waibu. Ndio maana wengi mna magonjwa mengi sana. Mna magonjwa mengi sana, mengi sana. Nataka nikuhakikishie kubadilika kabisa inawezekana. Ukiamua kubadilika kabisa inawezekana, inawezekana. Ndio maana nawapa sana saluti kwa Waislamu. Hauwezi ukamkuta kabisa Muislamu kabisa kavaa mavazi ya ovyo ya aibu, kavaa mavazi ya aibu yupo msikitini. Hauwezi ukamkuta kabisa, hauwezi ukamkuta kabisa. Utaona kavaa mavazi ambayo kajisitiri mwili wake, kavaa mavazi ambayo kweli mtu aina yoyote akimwona anajua kabisa huyu mtu ni anajiheshimu, anaheshimu, anajiheshimu yeye pamoja na Mungu wake. Nataka niwahakikishie, inawezekana kubadilika, inawezekana kubadilika, inawezekana, inawezekana. Ni ukiamua tu, sipo kwa ajili ya kushambulia, nipo kwa ajili ya kuonesha ubaya, ubaya, ubaya. Nipo kwa ajili ya kuonesha ubaya, ubaya utakaosababisha mabaya mfululizo. Jua kabisa hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana na unyoshe mapito yake, kwa maana Bwana yu karibu kuja. Amen.